Ili uishi vizuri na uenjoy katika haya maisha ya dunia, usikosee kwenye kupenda.
Tusione jamanini, masala ya chakula hayana athari katika mambo yetu ya kidini.
Hakikisha unampenda mtu sahihi ambaye mnapendana.
Hatari sana.
Sawa? Ad-dunya kulluha mataa, Mtume anasema dunia yote hii ni starehe.
Yule bwana
Wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora ya starehe ya hizi dunia ni mke mwema, mke yule ambaye anajua thamani ya mume,
alinena astaghfirullah mbele ya Imam Ali salawatullahi wasalamu alayhi, akamwambia na waomba toba hivyo? Akamwambia toba haiombwi hivyo.
anajua majukumu yake. Na kinyume chake, wanawake wengi sasa hivi wanalia sana katika ndoa zao kwa kumkosa mume mwema.
Akamwambia yaombwaje? Akamhisabia mambo mingi, sitaki kuyarefusha. Moja alimwambia ni uketi ubadilishe chakula cha haramu kwa cha halali mpaka ile damu na selzi zote zilizotengenezeka kwa chakula cha haramu zitoke, zitengenezeke selzi kwa chakula cha nini?
Wamekosa mwanaume ambaye anawajali, anawaheshimu, anawapenda mapenzi ya dhati. Wallahi ndugu zangu, tuko katika dunia ambayo mwanamke mwema anateseka sana kwa mwanaume mjinga, na mwanaume sahihi analia sana kwa mwanamke mpumbavu. Tuwe makini katika uchaguzi wa watu ambao wanatakiwa tuishi nao kwenye maisha yetu, ili uishi vizuri na uenjoy katika haya maisha ya dunia.
Cha halali. Athari ya kula haramu ikaingia katika mwili wa mwanadamu na ikajenga mpaka muscles zako na damu yako na mai yako yalikuwa katika mwili, zina athari kubwa katika matokeo ya maisha ya jamii.
Usikosei kwenye kupenda. Hakikisha unampenda mtu sahihi ambaye mnapendana. Sawa? Ad-dunya kulluha mataa, Mtume anasema dunia yote hii ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora ya starehe ya hizi dunia.